Ni nguvu ya BF Suma. Tangu mwaka 2016 nimeweza kujiunga BF Suma kwa dola 20 ama shilingi 46,000 ya Kitanzania, lakini leo hii BF Suma imetimiza ule usemi wa subira ya vuta heri. Sasa hiki kitu kinathibitika kwamba unatumia shilingi 46,000 ambayo inakuja kukupa kitu cha mamilioni yasiyopimika. Hapa ndiyo tunaposema kwamba BF Suma haijawahi kudanganya. BF Suma ni reality and it is beyond reality. Subira ya vuta heri inatekelezeka ndani ya BF Suma pekee. Hii ni ndoto yangu ya miaka zaidi ya 15 kurudi nyuma kumiliki Land Cruiser Prado, lakini kwa mara ya kwanza mwaka 2020 sasa naendesha Prado ambayo ndani ya marketing plan ya BF Suma nimeweza kuiqualify kwa muda wa miaka 3 tu. Na ukitaka kujua kila kitu kinawezekana, marketing plan ya BF Suma inatekelezeka kuliko nyingine yoyote ile. Hauhitajiki kufanya bla bla zingine kama ambavyo unaweza kutana na kampuni wanasema wanafanya network marketing, wanasambaza products, lakini wanakuambia selling of the product is an option. How comes kwamba kampuni inazalisha na kusambaza bidhaa then wanakuambia selling of the product is an option? BF Suma tunakwambia njoo, tutakufundisha kampuni, tutakufundisha bidhaa, tutakufundisha marketing plan, tutakufundisha nini cha kufanya ili uweze kukizi vigezo vya marketing plan vitakavyokutaka upate bonus kubwa, vitakavyokutaka usafiri kwenda nchi mbalimbali. Hapa unaponiona nimequalify gari Land Cruiser Prado ndio hii hapa, nimeisajili, ina jina langu, ina namba za kila kitu, ni mimi. Faili ya gari yangu ni hii hapa. Faili ya gari yangu ni hii hapa. Maana BF Suma huwa hatufeki kama wale. Nadhani unaweza ukaona hapa kadi ya gari ndio kama hii hapa inavyoonekana, ni Godfrey Mnzava Land Cruiser Prado TX RJ 120 kutoka kwa marketing plan ya BF Suma. Na kitu kikubwa zaidi, mimi niliamini kwamba haya mambo yanawezekana. Mwaka jana nilipata safari ya kwenda Hong Kong, nilivurugwa sana, lakini wakati naenda kule tayari kuna vitu vipya vingi nilikuwa nimevipata, kuna bonus nyingi kubwa nilizipata, nikasema lazima ni qualify gari. Na kwa bahati nzuri zaidi niliweza kuweka rekodi ya kuwa mwana BF Suma katika kampuni ya BF Suma Africa kuqualify gari ndani ya miezi 6 tu. Katika marketing plan hii gari nilitumia miezi 6 ndani ya miezi 12 ya mwaka mzima, niliqualify hii gari ndani ya muda wa miezi 6 tu. Na kwa sasa hivi plani nilionayo mwaka 2022 nitaqualify gari kwa kuweka rekodi yangu nyingine ndani ya miezi 2 katika marketing plan ya BF Suma. Miezi 2 tu itanifaa kuqualify gari nyingine ambayo ni gari ya ndoto yangu ya pili ambayo ni Range Rover Vogue. Ndiyo gari ambayo ninataka kuja kuiqualify kwa marketing plan, na katika hili nataka kuweka rekodi nyingine. Niliweka rekodi ya qualify gari ndani ya miezi 6 tu na ambayo haijavunjwa, nitakuja kuivunja mwenyewe kwa kuqualify gari ndani ya miezi 2 ya mwaka wa BF Suma katika mwaka 2022. Nitajitahidi, nitafanya kila ninaloliweza, nitafanya kazi kufa na kupona, ni qualify Range Rover ndani ya miezi 2 kwa ajili ya kuweka rekodi. Mimi huwa napenda kupambana, kufanya vitu ambavyo wengi wameshindwa kuvifanya, kwa sababu mafanikio katika maisha yako hayawezi kuzidi ukubwa wa malengo yako. Kwa hiyo BF Suma inakutaka uwe na malengo makubwa sana, kwa sababu marketing plan imetoa vitu vikubwa vinavyotekelezeka kirahisi, na ndio maana nimeweza kuqualify hii gari na nina imani nitaqualify, na hiyo ninayosema. Ndio maana tunasema kwamba katika maisha huwa kuna kupuliza. Hii ni open roof, hii ni open roof. Ni kitu kina slide tu, yani haihitaji utumie nguvu sana, ni kitu kinaonekana. Kwa hiyo mambo mengine na nini yote huwa yanaishia huku. Nadhani unaweza ukaona ni kwa namna gani BF Suma ina making life better. Jamani, popote ulipo, kwa chochote unachokifanya, amini hakuna kazi, hakuna kitu kinachoweza kukupa mafanikio makubwa na ya haraka kama BF Suma. BF Suma, it's really, it's beyond reality. Hakuna kingine cha ziada ambacho unatakiwa kufanya zaidi ya kuielewa kampuni, kuzielewa bidhaa, kuuza hizo bidhaa baada ya kuwa umeshazielewa. Hayo ndiyo mambo marketing plan ya BF Suma inakutaka kuyafanya.
Ukishafanikiwa kuyafanya hayo, hakuna kingine chochote cha zaidi. Qualification ziko kwa ajili ya wale walioamua. Mimi katika maisha huwa naamini kwamba kupuliza ni kupuliza, lakini je, unapuliza ili uwake au unapuliza ili ipoe? Itategemeana kwamba lengo la wewe kupuliza ni lipi. Kwa hiyo BF Suma ni wewe unachagua kwamba nataka nipulize ili uwake ama nipulize ili upoe. Na katika maisha yako, na kusisitiza tena, nimesema hapo awali, jitahidi kuwa na malengo makubwa. Malengo makubwa yatakupa vitu vikubwa, kwa sababu hapa limit ya mafanikio yako ni ukubwa wa malengo yako. Huwezi kufanikiwa nje ya malengo yako. Weka malengo makubwa ili mafanikio yako yawe na wigo mkubwa. Hapa mnaponiona nina Land Rover Land Cruiser Prado kama unavyoiona hii. 2022 nitakuwa na Range Rover Vogue. Hiyo ni kitu nawaambia, nitarekodi video nyingine na mtaiona tu. Yani kikubwa ni uhai, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai, kwa sababu BF Suma sisi, fanya kazi kwa bidii, sali sana kwa Mungu wako, mtegemee yeye, atakutimizia chochote kile unachokitaka. Jamani, popote ulipo, na kusisitiza sana kwa wewe unayetaka kufanikiwa mafanikio makubwa kwenye maisha, jamani, karibuni BF Suma. Karibu tukuonyeshe njia kubwa, njia pana ya mafanikio ambayo haiwezi kulingana, haiwezi kufananishwa na chochote kile. Kama ambavyo mnaona, ukubwa wa mafanikio yako unatokana na ukubwa wa malengo yako. Mimi haya yalikuwa ni malengo yangu tangu nikiwa O level, nilikuwa nikiona hii gari imepita lazima nisimame, na wengi hawajui kwa nini nilipenda hii gari. Wakati niko primary, kuna movie moja niliangalia inaitwa Drive. Katika ile movie kuna kipengele wale majambazi kama mmewaona huwa wameambatana, wameongozana na Land Cruiser Prado. Kwa mimi tangu nione vile, yani hizi gari zilikaa sana kwenye kichwa changu, na ndiyo maana katika maisha yangu nikasema do or die, natakiwa nipate Land Cruiser Prado ambayo leo ndio hii hapa unaona. Niko na downliners wangu, tunaenda kufanya kazi Arusha, Kigoma. Nadhani mnaona hii mizigo hii. Niko na watoto wangu hawa mnaowaona hawa, tunaenda kufanya kazi Arusha, Kigoma, Singida, Dodoma, Mwanza, popote pale. Hawa wote hawa ni downliners wangu hawa. Na nadhani mnaona hapa tuko tayari kwenda kupiga kazi, kwa sababu tunachokiamini hakuna kinachopatikana bila kupambana. Kwa hiyo kwa kuonyesha kwamba hakuna kinachokuja bure bure, vijana wangu hawa wana malengo makubwa sana. Huyu mheshimiwa huku ana chuma yake, Harrier Iris milioni 40 thamani ya gari. Kuanzia Jumatatu atakuwa nayo, atakuwa ameshapata plate number, ameshafanya registration, imebaki plate number tu, kwa sababu leo ni nusu siku, ni Jumamosi, mambo hayajakaa vizuri, ndio maana yuko hapa, ila Jumatatu atakuwa na chuma yake. Huyu kijana wangu anataka Land Cruiser ya kazi shambani next year inshallah. Mungu atajalia, kijana ataenda kutimiza malengo yake. Kijana wangu hapa ni mzee wa Nissan. Nissan nini ile malengo yako?
Waambie tu ni VIP Nissan Fuga 300.
VIP Nissan Fuga 350. Na kwa kutumia BF Suma tutakuja siku moja, ukumbi ni Mlimani City, tunapofanyia matukio yetu makubwa ya Car Award, international trip, wote ni hapa. Hawa vijana wangu, mambo haya yatakuwa hapo. Kuna Shadaga hapa, bonge moja la champion, very smart person.
Hitaji Ford.
Ana miezi michache sana, lakini Ford Ranger ndio ndoto yake kubwa ambayo do or die. Anaamini BF Suma ndani ya miaka miwili kama sio mwaka mmoja ataenda kutekeleza na kutimiliza hiyo ndoto yake. Jamani, kiukweli siku ya leo mimi kwangu ni siku ya kipekee mno. Ni siku ya kipekee mno kwa sababu naendesha gari ya milioni 65 ambayo nimepewa na kampuni ya BF Suma baada ya kuqualify kwenye marketing plan kwa dola 20 ambao ni shilingi 46,000 ya Kitanzania. Nadhani chuma inaonekana. Ukiangalia namba hii ni namba mpya kabisa hii ambayo imesajiliwa jana. Hii namba imesajiliwa jana. Kwa hiyo mimi nakusisitiza na kuomba Usikae kulalamika maisha magumu, usirizike na kile unachokipata katika maisha. Pesa huwa haijawahi kutosha. Kama unafanya kazi yako nzuri na kuingizia kipato kizuri, basi taka kupata nyingi ukasaidie ndugu yako, familia yako, ndugu zako, jamaa na marafiki, nao wakawe kama wewe, kwa sababu BF Suma ukishafanya nayo kazi ukiwa serious itakumwagia mamilioni ya pesa, na ninachoamini yoyote atakayeamua huwa anaweza kukipata anachokitaka. Kwa hiyo popote ulipo, yoyote yule ulipo, tutafute watu wa BF Suma, tukuelekeze kampuni yetu, tukuelekeze nini cha kufanya, na hatimaye mambo yako yatakuwa ni mazuri ya kushangaza na yatakushangaza wewe mwenyewe. Kitu ambacho wengi hawakijui, huwa kuna watu wengi wakisikiliza speech za motivator mbalimbali, huwa wakitoka pale wanasema jamaa anaongea vizuri, jamaa ana motivate, jamaa ana inspire. Nawaambia unajidanganya. Motivation kubwa katika maisha na yenye ukweli na uhalisia ambayo inatekelezeka ni mafanikio yako ambayo makubwa ulikuwa uko na malengo nayo, unapoyatimiza huwa ni motivation kubwa isiyolinganika na ingine yoyote uliyosikia mahali popote pale. Jamani, this is BF Suma bwana. Naenda Arusha hapa mpaka saa 6 usiku nitakuwa niko Arusha. Kesho naamka Arusha. Naenda, sio naamka, naenda kulala Arusha. Niko Dar es Salaam, nimeshinda siku nzima Dar es Salaam, naenda kulala Arusha. Mazingira ya Arusha ni baridi, mnayafahamu. Gari ni hii hapa. Wale downliners wangu mliokuwa hamwamini mambo yanawezekana, nadhani sasa tumeona njia, tumeona mwanga. Tukutane kazini. Asante sana. BF Suma baba lao, hakuna kama BF Suma. BF Suma baba lao, hakuna kama BF Suma. BF Suma baba lao, hakuna kama BF Suma. BF Suma hailinganishwi, haifananishwi na chochote. We celebrate together. Tunayashangilia mafanikio ya BF Suma, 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 BF Suma.